Nothing. Unafaa kunyamaza.
Wewe kimekuramba.
You are supposed to lie low.
Admit. To who?
To me.
Why?
Because you are nothing to me.
That is the last thing I'll ever do.
You are nothing in front of me, my friend.
Nikulambe matako mimi. Mimi nikulambe matako.
Yeah, you should do that. You should do that to me.
Wewe ni kama uliumbwa.
Saa hii hata nikinyamba hapa unafaa unuse.
Nakwambia wewe ni kama uliumbwa mdomo kwanza wewe.
Stano inafaa mwa alambe nani matako kwa sababu sana hapa.
Acha kuniambia hapa hivyo mlambe. I can kill you on this show, unasikia?
Unanikill nini?
Unasikia?
Unanikill nini?
No, no.
Kwani kwa sababu umelamba mpaka mtoto amezaliwa ndio unataka kunikill?
Usinishike hivyo.
Unataka kunikill? Umemlamba matako by then ndio mtoto amezaliwa.
Yeah.
Ulimuwin. Si ulimuwin, uliniwiniwa.
You are supposed to do that.
Ulikuwa unalisha mtoto na mtoto si wako.
You are supposed to do that.
Mwenyewe amekuja kudai mtoto wake ndio unasema akulambe matako.
That is
Hodari Homes, Hodari Homes. Grab a plot with us in Malindi Phase 6 with only 120,000 or an installment of 155,000. You only pay a deposit of 30,000. You clear the balance with a whole good 6 months.
We all do have Rumuruti Phase 2, where we are selling at only 130,000 Kenya shillings cash, installment of 155,000, deposit only 30,000. For more information, dial the number rolling down here.
Hodari Homes, tujiamini. Wow, ladies and gentlemen, karibuni sana to this exciting piece of Umbea. Of course, you're watching Pastor Show and I'm your team master Stano. Ukipenda tu subscribe, like, comment and of course share widely this piece of banger. Alright, ladies and gentlemen, vile tu tunaanzanga, tutaanza na kila mtu ajiintroduce because we need to understand everything. How is everything right now? Pauline, tuanze huko kwako.
Hello, naitwa Pauline.
Ojwang Platinums.
Fanis Denani.
Hello, this is Mo.
Haya, Zenani, tumekuita hapa hivi because there is a very big agenda trending right now here. Ni nani hapa haujui?
Najua kila mtu na kuna mwenye nilikuwa nikijua akinipigia simu niko kwa nyumba ya Pauline.
Okay. Ni unamjua ni nani huyo?
Huyu ndio yule Platinum Baba Ashili.
Umemwona mara kama ngapi?
Kwa simu nimemwona kama mara 10 hivi. Ndio alikuwa anapenda kunipigia simu nilikuwa kwa nyumba ya Pauline.
Okay. Ulikuja kumjua aje?
Mi kumjua yeye ndio ni Baba Ashili kwa sababu alikuwa akipenda kupiga simu wakati mtoto yuko mgonjwa, akiuliza amekula nini, ameshinda aje, toa mtoto nje akaote jua. Hivyo ndio nikamjua ndio ni Baba Ashili. Yeah.
Mumepatana naye mara kama ngapi kuonana one on one?
Kuonana naye sijaionana, ni kwa simu tu juu hakuanga Kenya, alikuanga nje. So mi ni simu ndio nilikuwa najua yeye ndio ni baba wa mtoto juu alikuwa anafuatilia sana mtoto kushinda Mo mwenyewe. And then tena anaambia mtoto tena goodbye dad nini nini vitu kaa hizo. So kwa sababu singeweza kumprofia wakati ule Mo juu hakuwa Kenya, mi sasa singe, lakini juu venye amejileta hivi ni yeye ndio namjua.
Platinum. Mambo vipi?
Salama sana.
Nataka tu kwanza nikuulize hii swali because najua kila mtu anajiuliza.
Yes.
Na naomba tu unijibu correct. Were you married to Pauline ama were you guys dating?
To say the truth, we were married.
You were married?
Yeah.
For how long?
For 7 months.
You know, one thing I've never understood until today is how Pauline ended up being married to two men at first.
Yeah.
Yenye nilikuwa najua Pastor Eric na Mo mwenyewe. Sasa inashtuka pia wewe kusikia you are married. Mo walikuwa anaishi na Pauline, Pastor Eric walikuwa anaishi na Pauline, na wewe ulikuwa unaishi na Pauline. Ama ni ulikuwa yenu ilikuwaje?
Mimi nimeishi na Pauline for 7 months, then nikatoka nikaenda majuu. Sasa vile nilienda labda ndio alifanya hizo vitu zote na lakini Pastor Eric ilikuwa before nimpate. Yeah.
Have you ever been told by Pauline kuhusu huyu Pastor Eric? Ushaambiwa kumhusu?
Ya, aliniambia wakati nilikuwa for the first time nilimpata, ndio tuliongea naye, akaniambia mambo ya Pastor Eric. Tukaongea, tukasolve hizo mambo ikaisha. Hasa tukaamua kuanza na kukaa pamoja na yeye. Yeah.
Haya, Pauline, naomba tu songe hivi kidogo ndio nikufikie. Pauline, I think, are you a magician? Are you a magician?
No, I'm not a magician.
Because I don't understand how you managed all this. Am I dreaming? Am I the person who is not exposed to the world venye iko? Because it feels like a movie. It feels like a movie, to be sincere.
You know, Stano, mi naona tu hawa watu. Okay, hawa watu wako na mambo, especially Platinum. Juu Platinum akisema nimekaa naye for 7 months. I'm so shocked. Anasema nimekaa naye for 7 months, of which sijakaa naye for 7 months. Sijakaa na Platinum.
So what do you mean? Umekaa na mimi for how long?
Kuishi na wewe Platinum, kulala kwa bed moja Platinum for 7 months.
Kwa nyumba yangu. Yeah.
Not me.
Ni nani?
Sijui.
Kwani mimi sijijui?
Maybe.
Sawa, unajua hii mambo vile naisikia ni kama Pauline ananiruka.
Maybe kuna
Eh? For everything that I've been doing, sahii sasa naona ni kama I'm nothing to her. So mi kitu naweza sema, ile mambo vile tulianza, mimi nilikuja nikafile kila kitu nikapeleka kotini. So mimi nilijua leo tulikuwa tunafaa tukue kotini, lakini vile ilikuwa tulienda tukaambiwa the best court yenye tuta solve hizo issues ni Siaya. Nasikia ililaunchiwa sijui ni last one month, sijui ni lini. So waliniambia nipeleke hiyo issue huko iende isolviwe. I think maybe ndio itakuwa first nini, itakuwa ya kwanza kusolviwa huko. Yeah.
And now Pauline have not answered me my question once again, eh? Lakini wacha niseme I give it a inaitangwa aje?
Benefit of
Benefit of doubt kidogo tu, eh? Pauline, let's assume, let's do away with the Platinum, eh? How did you manage to have both Pastor Eric and Mo at the same time? Married, married. Because mi najuanga, especially life ya hapa Nairobi, if you're married to a person, you'll be seeing that person regularly, especially kama nyi wote mnaishi Nairobi, si ni kweli? Na huwezi niambia that a trend yenye nitaona for 2 days sitakuja kuisoma na niielewe. Me as a man, how did you manage? How did you manage?
Okay, Pastor Eric, I think this thing is like I'm repeating it. Pastor Eric alikuwa ameenda course yake, but hakukuwa anajiavail, hakuwa anaonekana kabisa. So that's where I got more. And it's like Pastor Eric vile alienda, mi nikaona it's like hata hapatikani kabisa, kama asha lose hope na sisi. That's why nikapatana na Mo, then from there we dated, ndio nikapatanga mimba ya Ashley, tukaanza kuishi pamoja. Yeah.
Now the question here ni mtoto Ashley, eh? The nani? Ni nini unajua kuhusu mtoto Ashley, Mo, Platinum na Pauline?
Sana sana kenye mimi najua kuhusu mtoto Ashley, mara mingi ni huyu Platinum ndiye alikuwa akimshughulikia sana sana. As in, kuongea ilikuwa sana sana ni Platinum. Juu nilikuwa nikilala na huyo mtoto. Nilikuwa namwamsha before hajaamka, kulala, kukula, Platinum alikuwa anashughulikia na yeye sana. Sana Mo alikuwa Si mtu mwenye angeweza kupiga kwa WhatsApp nini simu kujulia mtoto, lakini mwenye alikuwa anafuatilia sana ni huyu. Hadi kuna siku nye nikajua mtoto ni wa Platinum, juu alimuita daddy, unajua mimi ni baba yako. Hapo hivyo sasa ndio nikajua kumbe mtoto hata si wa Mo, ni wa huyo Ashley, but singekuja kuambia Mo venye ilikuwa. Juu sasa venye umeniita tena hapa hivi, imebidi tu nijue. Hata ukimuuliza mwenyewe kama namsinzia, alikuwa akinipigia simu. Hata kama alikuwa anajua mimi ndio nani kwa hiyo nyumba. Juu mara mingi wakati Pauline ameenda kwa duka supermarket, yeye ndiye kuna simu ya mtoto. Na I think hata hiyo simu yeye ndiye alituma hiyo simu kutoka ng'ambo. Hiyo simu hata simu hakuwa amenunuanga. Yeye ndiye alikuwa ametuma simu kutoka ng'ambo. Ilikuwa ni siku ya birthday yake. Ndiye akasema njoo hii present baba yako amekuletea kutoka nje. Ilikuwa ni kasimu ka smart sana. Sijui kama Mo ulikuwa umeshaona hiyo simu.
Okay, ilifikia aje Ashley?
Mama yake ni Pauline ndiye alileta hiyo simu kwa nyumba. Ni kama ilitumanishwa juu kuna vitu Pauline alisema anaenda kuchukua deliverance juu nini wapi huko town, ametumanishwa vitu kutoka majuu. Sijui Amerika ama ilikuwa ni wapi. Akaleta hizo vitu. Simu ilikuwa ndani, matoi, viatu, nguo ya birthday ya mtoto.
So nataka upasue mbarika hapa hivi. Mtoto Ashley ni mtoto wa nani?
Niko na swali.
Aha.
Sana niko na swali. Nimekwambia unajua birds of the same feather flock together. Watu wajinga unapatanga wanakaa pahali pamoja. Kitu sielewi, huyu mwanaharamu huyu anajiita, ambaye anajiita sijui ati pathologist.
Please, please, please.
I'm not done talking. Wait, see, I've given you time.
Usiniite mwanaharamu.
See, I've given you time to talk.
Ukianza kuniita mwanaharamu it means tumekuja hapa for argument. Na hiyo si haijanileta.
Nimekwambia wait, nimalize.
Eh? We are here for dialogue, okay?
Haunijui, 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 na ukitaka kunijua utanijua vizuri, sawa?
Then if kama si dialogue sasa nitakujua we ni nani.
Stano, I told you these people can't join the dots. They are two stupid people. Ask me why. Wamekaa na yeye miezi 7. Bado anasema wamekaa na yeye miaka 3. Nikuulize Pauline. I even don't know where on earth it has ever happened. Unaweza kaa na wanaume wawili at the same time. Unajua that is still magic to me. Nakwambia what she has done Pauline, ndio nakwambia mimi hata siwezi mkaribia because umetumia roskoko mbaya mbaya kabisa. Your sexual organs demand justice. Hata ingekuwa ni raba ya kufuta karatasi ingekuwa ishaisha. Sasa imagine Stano, ungekuwa unalala na mwanaume unatoka meno, Pauline angekuwa na meno ngapi? It's not a laughing matter. Nikuuliza, nauliza. Pauline, ungekuwa unalala na mwanaume unang'oka meno mbili, ungekuwa na meno ngapi? It is the truth. Angekuwa na ngapi? Sasa angekuwa anasema Samsung, hana meno. Hangekuwa na meno. Unaona? Because if huyu he said wamekaa naye 3 years. You remember kuna pale alisema walikaa 3 years.
Yes.
Tena anasema ni 7 months. You people are confused.
Wacha nikwambie kitu my friend. Nimesema ni kukaa naye kwa nyumba.
Were you dating or were you
Niliulizwa nimekaa naye kwa nyumba miaka ngapi?
Wewe, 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 wewe.
Nikasema 7 months, lakini kukaa na yeye ni 3 years because hiyo 3 years ni ile time ya, nimeongeza time ya dating na time niko nje.
Stano.
Unanielewa?
Stano.
Wanielewa vizuri?
Mimi sikuelewi kwa sababu kitu sielewi ni ungekuwa you are a student in class, eh?
Hiyo time niko nje.
You could be a very, for example, I'm saying, I'm giving an illustration.
I'm not a student.
What if this is a class? You could be a very poor, very poor listener in class. You are not attentive in class.
Then we are not in class.
Lazima uchunwe masikio ndio uvurutwe. Umeulizwa. Learn to answer the question venye imeulizwa. Were you married or were you dating?
Hiyo umeniuliza swali.
Nimekuuliza, were you married or were you dating?
You can ask the lady. The lady is here. Because if you ask me such a question, what do you want me to answer you?
You know, if you are confident, Stano, here you should be having confidence.
Because if I let me tell you something, my friend.
You should be having confidence ya kusema I was married.
Nikikuwa
Me, I said I was married to her. That is the confidence I had. Na hiyo ni ile ukweli yenye ilikuwa. Kweli uongo? So why try beat around the bush?
You are married.
We were married.
What shows that you are married?
We were married and we had one kid. And we used to live in the same house.
I'm asking a question. What shows?
We didn't.
We did not
What shows? Do you have anything that shows that you were married?
any documentation.
Yeah.
We don't have, I don't have any documentation as of now because exactly.
Then listen, don't argue with me.
Okay, let me ask you.
You are not supposed to argue with me.
Stano, niulize.
Wewe ndio uko na documentation.
Yeah?
Nikuulize, where do you have any documentation? The only legal person here, the only legal person here mwenye anafaa kuongea hiyo story was Pastor Eric peke yake.
My friend,
Because Pastor Eric, they did a wedding. Kwa hivyo wanafaa fanya nini? And there is nowhere on this earth when you can be married to two men. Kitu ya kwanza alifaa kuwa fanya nini? She was to file if at all ningeenda kwa Attorney General. Because he had told you this is when I was supposed to go to the Attorney General. We formalize our marriage. Si ndio? What if I went to the Attorney General? Ningeenda nipate ako na marriage ingine. So what is supposed to happen? Anafaa fanya nini? I file divorce, then I decide if I'm going to marry her. Si hivyo ndio inafaa ifanyike? How can you own one logbook with two people?
There is a joint logbook.
Okay, nasema lakini both parties wakiwa hapo. Lakini si amenunua huku ni wewe amenunua huku. Si ndio?
Si ati ni a logbook ambayo ni two separate logbooks.
It is one logbook.
Lazima iwe moja.
can I ask you a question? Oh yeah, Mo, I'm talking to you. Can I ask you a question? Hii mambo yenye nasema sijui mimi na Pauline tumekaa hatuna hata mimi si ni kama niko kwa ndoa yenye haifai. Kulingana vile unaongea ni kama nilikuwa kwa ndoa yenye haifai. Mimi kitu nakuambia, Pauline mwenyewe alikuambia si hakuna document yenye nilifanya, hakuna kitu nilifanya wakati nilimpata.
Okay, kuna documentation yenye uko nayo?
Yeah.
Ya nini?
Wakati nilipata Pauline, nilipata Pauline tukiwa Pauline, if you can remember this thing very well, we were in a mat. Unanielewa? Akaniambia hii mambo ya Pastor Eric, nyamaza.
From that month tukapata hiyo documents ikapatikana hapo.
Nyamaza niongee. Nyamaza niongee. You I will slap you.
Hiyo document ilipati, you slap me, you dare you.
This is silly.
Because anasema the only document they had walipatana kwa mat. Kwa hivyo the only document they had ni change.
We nyamaza. We nyamaza,
Ni change mlikuwa, you had nothing else. You had nothing.
nyamaza nimalize kitu nataka kusema hapa.
You can't convince me otherwise.
We nyamaza. Because you have nothing. We nyamaza.
Nothing as in what? What do you mean by nothing?
You have nothing. We nyamaza, you have nothing. Unafaa kunyamaza.
Wewe kimekuramba.
You are supposed to lie low.
Admit. To who?
To me.
Why?
Because you are nothing to me.
That is the last thing I'll ever do.
You are nothing in front of me, my friend.
Nikulambe matako mimi. Mimi nikulambe matako.
Yeah, you should do that. You should do that to me.
Wewe ni kama uliumbwa.
Saa hii hata nikinyamba hapa unafaa unuse.
Nakwambia wewe ni kama uliumbwa mdomo kwanza wewe.
Stano inafaa mwa alambe nani matako kwa sababu sana hapa.
Wacha kuniambia hapa hivi mlambe. I can kill you on this show, unasikia?
Unanikill nini?
Unasikia?
Unanikill nini?
No, no.
Kwani kwa sababu umelamba mpaka mtoto amezaliwa ndio unataka kunikill?
Usinishike hivyo.
Unataka kunikill? Umemlamba matako by then ndio mtoto amezaliwa, ulimuwin.
Yeah.
Si ulimuwin, uliniwiniwa.
You are supposed to do that.
Ulikuwa unalisha mtoto na mtoto si wako.
You are supposed to do that.
Mwenyewe amekuja kudai mtoto wake ndio unasema akulambe matako.
That is what you are supposed to do.
Wewe ndio unataka ulambwe matako.
Tulieni, tulieni tu.
Huh. What are you going to show us here?
Jaribu kuniambia kitu hapa.
Hapana, umewiniwa, yeah,
The whole issue. Mimi.
You are nothing, my friend.
umewiniwa. Na support Platinum. Yeah, namsupport kwa sababu ya kwanza alikuwina akazaa mtoto. Wewe ukuwa na nguvu ya kuzaa mtoto ama nini?
Kama ulikuwa na nguvu, mbona hukuzaa?
Ama ukuwa na nguvu ya kuzaa mtoto?
Hauna nguvu ya kuzaa hapa alafu unaongea nini?
Hata unapigania mtoto na si wako, mtoto anamfanana na huyu. Simlete mtoto muone mpaka sura. Hauna tu sura yako. Unajidai nini na Pauline amesha kulamba kitambo.
Wewe unadanganywa hapa na Pauline. Sasa hii kitu ni kitu ya kuongea.
Mumaliza kuhara.
Hii ni kitu ya kuongea hapa mbele yangu. Hii.
Na ni mbona unaifaitia? Unaita hii, mbona unaifaitia?
Ndio nakuuliza aje? Ndio nakuuliza aje?
Sikufight, mimi nafightia
Unafaitia nini?
Na kama nilikuwa nakulipa,
mtoto wangu.
Kama unafaitia mtoto wangu mbona unanifaitia?
huyu kuna pale alikulipa mshahara huyu?
Hadi unaweka uongo.
I'm asking, kuna pale alikulipa mshahara huyu?
Maybe nana najua hizo mapesa zote Pauline alikuwa akipata. Kama nilikuwa nikilipwa wanaume wote walikuwa wakimpatia pesa. I don't know kama ulikuwa na by the way kuna siku akwambia kama ni ako na maid.
Wewe kazi ni mdomo tu.
Si
Si ndio? Si
Ni
mdomo sasa.
ndio?
mdomo uko nayo, ni nikubali nini?
Sasa si wewe ukubali, mbona unataka kusinzia mo mtoto?
Kitu yenye unajua.
Usikubali.
Nilikuwa na wewe nikilala na wewe.
Mo kataa mtoto akufanyiwe DNA, usikubali.
Nilikuwa na wewe kwa bed ukikuwa
Hata uko na mbona ulikuwa mwepesi mpaka hizo mamimba zote zinakushika.
Ndio nakuuliza aje?
mimba gani?
Mimba ya Platinum anakuweka alafu nasinzia mo.
Ni mimba ngapi?
Mbona unataka kuharamia mo?
Ni mimba ngapi imenishika wewe?
Na mo unanichapa for nothing na nakuja kuambia ukweli.
Sano. Wacha nikwambie kitu yenye iko.
Mbona unanichapa?
The bitter truth is about, eh? Unajua udem, the whole story, kila pahali amekuwa, kila pahali, kila pahali.
More, the way I'm seeing you is like uko na feeling sana.
What interest do okay, na Stano and sikiza.
It's like kuna feelings sana.
Mimi kitu inaniuma.
Na hiyo feelings yenye uko nayo, mimi
Feelings za nani?
Wewe ndio nyinyi wote mko na feelings.
sijakuonyesha yangu. Na unasikia? Mimi
Mimi nakwambia
Calm down.
sijakuonyesha yangu.
kitu inaniuma ni mambo na Stano.
We are not here to fight.
You have no you have no legal you have no legal.
We are here to square the issues, okay? So if you want to fight, then you will get it.
I'm ready. I'm ever ready. Let me tell you, I'm ever ready. Mimi hakuna kunyonyesha na nyonyesha na sijabeba mtoto kwa mgongo. If you are ready, I'm ready.
Ngoja kidogo, nasikia there is an emergency phone from Sabina.
Stano,
Sijui mnasema amepiga simu ya nini tena? Wow. Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Remember to subscribe, to like, comment, and of course to share. Let's meet in a bit. Ni nini kina mramba hivi hapa hivi?
Stano, he said he has no legal document. Mi document yenye niko nayo ya huyo mtoto ni